Huku ulimwengu ukiadhimisha sikukuu ya Pasaka hii leo, madhehebu mbalimbali hapa jijini Nairobi yameungana ili kusherehekea siku hii kwa kukumbuka mateso, kifo na hata kufufuka kwa Yesu Kristo.
Na mwanahabari wetu Rose Wangoi amehudhuria ibada mbili tatu hapa jijini Nairobi, akaiandaa taarifa ifuatayo.
Waumini kutoka makanisa tofauti walifanya matembezi katika barabara kuu za jiji, huku kilele cha matembezi hayo kikiwa ni kuigiza tukio la kusulubishwa kwa Yesu pamoja na kufanya maombi maalum. Kanisa Katoliki la Holy Family Basilica ni miongoni mwa madhehebu yaliyoandaa matembezi hayo yaliyoongozwa na Padri Michael Ndichu. Tukio hilo lilishuhudia waumini wakiandamana kwenye barabara kuu za jiji ikiwa ni pamoja na barabara ya Bunge na Haile Selassie Avenue, wakionyesha kujitolea na kutafakari juu ya kusulubishwa kwa Yesu Kristo.
Civil leaders, what I will say to them, imitating the life of Christ is about humility. They should not pride themselves in possessions. Possessions come and go, but it is when they serve, then they can say they are able to reign over those whom elected them.
Viongozi wa kisiasa nchini Kenya wametakiwa kuzingatia masaibu ya Wakenya hasa hali ya uchumi. Kulingana na makasisi katika kanisa la Consolata Shrine Westlands, Wakenya kwa sasa wanakabiliwa na matatizo mengi ambayo ni ya nyakati ngumu za kiuchumi na ufisadi. Njia ya msalaba katika parokia hiyo ni pamoja na maombi kwa ajili ya amani katika nchi za Mashariki ya Kati ambako vita vinavyoendelea vimesababisha vifo na wenyeji kuhangaika.
Some of our leaders, of course, they are not doing what they are supposed to do. They don't respect those who elected them. But we are human beings. We accept them. We pray for them. And we accept also helping them to construct this country.
Aidha, kanisa la Jeshi la Wokovu lenye makao yake katika eneo la OTC jijini Nairobi halikusanzwa katika matembezi hayo, ambapo ujumbe uliotolewa ukiwahimiza viongozi kwa mstari wa mbele kuhubiri amani badala ya kutoa matamshi ya chuki yanayoweza kuligawanya taifa.
Wanaopigania viti tofauti tofauti, tusiongee neno lolote ya matusi, kwa sababu tutakuwa tumepoteza umuhimu wa kifo yake Yesu msalabani.
Na askofu wa kanisa Katoliki la Mombasa Martin Kivuva alisema viongozi wa kidini wataendelea kuwa imara katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Akizungumza wakati wa njia ya msalaba, Kivuva alisema Wakenya wanateseka kwa sababu ya uongozi mbaya na hilo linaweza kubadilishwa kwa kupigia kura viongozi wanaofaa. Rose Wangoi, NTV.
Asante sana Rose kwa taarifa hiyo.